Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakutana tena katika mkanda huu wa pili ambao nataka nikuelimishe kuhusu majini, lakini topic yetu ni kwamba spiritual warfare ama vita vya kiroho. Kuwa pamoja nami kwa majina ni mchungaji Eric Mathenge, na nataka leo nikuelimishe aina ya majina na kazi, utendakazi wa haya majini ambayo yanapigana nasi kama Wakristo, lakini sisi kwa ufahamu wetu ni mchache. Nataka nikufungue macho nikuonyeshe ya kwamba vile vita ambavyo tunapigana katika ulimwengu wa rohoni ambao hauonekani kwa macho, lakini mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninasema ni asante, ni kwa sababu ya mtazamaji. Ninashika mateka kila nguvu zote za giza, uchawi na ushirikina, uganga na manjini, maroho yote yanayoinuka chini ya bahari, nchi kavu na hata angani, ninaizima katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninamwomba Mfalme, kama vile ambavyo naenda kushiriki ibada hii, ukanijalie kufikisha ujumbe katika mawazo na maisha yao, ili wakaweze kupigana vita kwa kuelewa, ili wakaweze kushinda. Yesu, tangulia, simama na wapendwa hawa, ni kwa sababu umeamua kuwasaidia. Injili hii mahali tafika duniani mzima. Jehova, ukainue na ukawakomboe wale wameshikwa chini ya misingi ya manjini. Ninakemea hiyo manjini na kuifukuza katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa chini ya minyororo ya uganga, ninakemea hizo uganga zikaharibika katika jina la Yesu. Mtazamaji, Jehova, naomba umpatie amani, na kwa damu ya Yesu Kristo fungua mlango, nami ukanijalie kwa usemi na mafunzo, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba na kuamini, mtu aseme amen. Amen. So Mungu wa amani akubariki sana, na najua ya kwamba kuna mambo unaenda kuyasoma siku ya leo ambao ni siri kubwa ambao watu wengi hawajakutana nayo. Wanaojua hii siri hawawezi wakakuambia. Wanaojua hii siri wengi ni maadui zako. Wanaojua hii siri ndio wanaitumia kukupiga. Chochote ambacho kinaonekana katika ulimwengu wa kawaida kimetendeka katika ulimwengu wa kiroho. Anything that you see happening in the physical realm, it has taken place and taken activity in the spiritual realm. Na kwa hivyo ni lazima tuwe waombaji. Mungu afurahishi kuona watu wake wakiaga dunia, wakifariki, wakifa ovyo ovyo. Leo hii nataka nikupatie siri ambayo utaitumia kwa ajili ya kupigana vita vya kiroho na wewe mwenyewe ukashinde katika jina la Yesu Kristo. Kitu ya kwanza unafaa uelewe ya kwamba ni lazima uwe na msimamo thabiti wa maombi. Manake pasipokuwa na maombi hauwezani na ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza wako serious kwa ibada. Wanafanya ibada zao wakiwa wamemaanisha. Problem yetu wa Kristo ni kwamba hatuko serious na maombi, hatuko serious na ibada. Ibada tunaichukulia tu kama kitu cha mzaha tu na kitu cha kawaida. Lakini utakapoamka na usimame kwenye pengo upigane vita vilivyo katika maombi, ujue ya kwamba ndio utakaposhinda. Yesu akawaambia wanafunzi namna gani? Aina hii haiendi isipokuwa kukiwa na maombi na kufunga. Kuna aina ya mapepo inafukuzwa na maombi ya kuombea chakula. Kuna maombi ingine utaomba ya kawaida ambayo haina mfungo, haitafukuza mapepo, kwa sababu demons operate in ranks. Mapepo inafanya kazi na viwango. Kwa hivyo kuna yule ambaye ni mkubwa, ni jenerali katika ulimwengu wa mashetani. Hauwezi mfukuza kwa hii maombi ambao mnaomba kwa gari wakati mnasafiri. Anahitaji maombi thabiti, maombi ambayo yanakufunga na kujiachilia mbele za Bwana. Na kwa hivyo leo hii nataka nikuonyeshe aina kama 10 ya manjini na majina yao na jinsi yanayotenda kazi, na tunaishi na watu ambao wamepagawa na haya mapepo, lakini jinsi ya kuwasaidia hatuna. Ndio maana kumetokea tu hata manabii wengi wa uongo ambao wanakuonyesha kila kitu ni kama ni ngumu, lakini utaiona tu ngumu kwa sababu haujui. Leo nataka nikufungue macho. Katika mkanda wa kwanza nilikuwekea msingi majini ni watu, ni vitu vya aina gani, vinapatikana kwa akina nani na vinajulikanaje kwa Biblia na misimamo yako ni gani kwa Qur'an. Lakini leo nataka nikufunulie majina na tabia na ukoo na vile ambavyo utaelewa huyu mwanadamu amepagawa na hili na wala si lile. Jini wa kwanza ambaye nataka nikuelimishe anaitwa Akbar Ajin Minal Alamina. Akbaru Ajin Minar Alamina, mkuu wa manjini wote kwa Waislamu huyu sasa, na ndiye mdogo wa Lucifer, ndiye mkuu wa manjini waliokubali kusilimu wakati Muhammad alikuwa akihubiria manjini mwaka wa 620 AD, wakati Mtume Muhammad SAW alikuwa anaelekea Taif. Kwa wale manjini ambao walisilimu, ambao ndio wakubwa sana duniani, mkubwa wao sasa ndiye huyu anaitwa Akbar Ajin Minal Alamina. Huyu anafaa apiwe makombora katika maombi, aambiwe yeyote ambaye ameshika mission yoyote ameanzisha kinyume na nyumba yako, kinyume na maisha yako, aporomoke na achilie katika jina la Yesu Kristo. Jini wa pili anaitwa Akbar Ajin Minal Arabia wa Afrika. Ni mkuu wa bara la Afrika na Saudia kule Uarabuni, na ndiye mdogo wa Akbar Ajin Minal Alamina. Kwa hivyo huyu Akbar Ajin Arabia wa Afrika ndiye amesimamia continent mzima ya Afrika. Wakati wewe unaomba ukiombea Afrika, wacha kuomba maombi ya ulevi, maombi ya wazimu, maombi ambao hauelewi unaomba nini. Wewe omba Mungu, mwambie katika jina la Yesu, ninapoombea bara letu la Afrika, ninamshika mateka Akbar Ajin Minar Arabia wa Afrika, ninamweka chini katika jina la Yesu Kristo. Na ili uitishe Mungu, umuitishe kibali na neema ili aweze kukusaidia katika njia zote ambazo wewe mwenyewe unapita. Hatuwezi tukashinda kama hatuna ufahamu. Ufahamu wote tunaupata kwa maarifa ambao tunapata kwa mafunzo. Kwa hivyo vita si vita. Kuna vita ya kawaida ya watoto na kuna vita ya magaidi. Elewa, hawa ni magaidi wa kiroho ambao kazi yao ni kukukamata, kukuweka chini na kuharibu kila kitu ambacho kinaoperate katika maisha yako. Na mimi nakutabiria leo katika jina la Yesu, chochote utakachokitenda katika anga ya bara ya Afrika ama Uarabuni, ninamkemea Akbar Ajin Minar Arabia wa Afrika aachilie baraka zako na neema zako katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Jini watatu anaitwa Twabanash. Twabanash. Huyu ndiye jini watatu katika mamlaka, katika hierarchy ya majini. Huyu Twabanash ni mbaya sana pia, na ndiye the third in command. Wanne anaitwa Habadhi. Habadhi, that is Khabadhi, Habadhi. Huyu ni kiongozi wa majini wote wanaoishi ndani ya choo. Wanaoishi ndani ya choo, anafanya watu kupooza au kuwa na damu ya mwezi inayopita kiasi na kwa maumivu makali. Nataka nikuambie hivi, usione tu vyoo, usione choo tu, sijui ni ya public, hii ni ya kanjo, sijui ni ya nani. Kuna manjini makao yao ni kwa choo, na huwa yanasubiri wale wanaingia pale ili iweze kushikamana na wao na kuwashambulia. Katika sheria moja wanajeshi wanaamini there is no safe place in this world. Ndio maana utaona mwanajeshi wakiendea maji, wakiwa njiani wanatembea, wakiwa katika msafara, wamebeba bunduki zao, kwa sababu there is no safe place. Sisi Wakristo ndio tumechanganyikiwa. Tunafika mahali tunaona kwamba kama kuna maeneo mazuri kuliko maeneo ingine. Twabanash, Akbar Ajin Minal Alamina, Akbar Ajin Minal Arabia wa Afrika, na sasa Habadhi, huyu ni kiongozi na wanakaa katika maeneo ya choo. Akishaingia katika mwili wako, kama ni mwanamke, ile wakati wako wa kupata hedhi unaipata kwa uchungu kupindukia na kwa maumivu makali, na pia inakusumbua sana. Wakati kuna mtu ambaye anashambuliwa na shinda kama hii, mchungaji wewe unayeniangalia, wanapokuja na matatizo aina hii, wacha kuanza kukemea sijui laana za familia na ukoo, oh, nakemea na haribu. Wewe sema kwa jina la Yesu Kristo, mimi nakuelewa wewe jini Habadhi, ondoka katika tumbo la huyu mama katika jina la Yesu Kristo, kombolewa kwa damu ya Yesu, na hiyo mambo itaisha.
Masaa mingi mna waste kwa sababu hamjui kile mnafanya. Hii vita inataka strategy na nakupatia information ambayo itakusaidia. Jini mwingine ambaye ni watano anaitwa Walkabathi. Walkabathi ni jini huyu, makao yake ni chooni pia, na anasababisha ugonjwa wa stroke. Kuna watu tu wanaamka tu hivyo wanakamatwa na paralysis. Unakuta mtu ameshikwa na stroke, ameparalyze katika maisha yake. Daktari wanamchunguza, wanaangalia, hawaoni chochote. Wanasema hii hatuelewi ni nini. Kwa jina la Yesu, hata saa hii ninapoongea, yeyote ambaye amekamatwa na ugonjwa wa stroke, kuparalyze ambayo haijulikani imetokea wapi, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, ninamshika mateka huyo jini wa Kabadhi, namkemea aachilie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, na uwekwe huru kuanzia saa hii, kwa sababu damu ya Yesu ndio ina uwezo peke yake wa kukukomboa. Jini mwingine wa sita anaitwa Tumtum. Tumtum anakaa chooni pia na anatia mtu hamu ya kuvuta sigara kwa choo, hili harufu ya choo ikuingie wewe na huyo jini aikule, kwa sababu hiyo ndiyo chakula yake. Si nimeona watu wengi sana akisikia tu kuvuta sigara. Sisemi sigara ni nzuri, uvutie kwa choo ama mahali pengine sigara ni mbaya, lakini kuna wale akienda choo. Nimewahi ishi kwa ploti moja, kulikuwa na mama moja kule Ngong Hills. Huyo alikuwa kabla aende msalani tu lazima angenunua sigara. Akienda tule tu akijisaidia, yuko pale amechutama na anavuta kitu yake pale. Yeye anafikiria ni mtindo, lakini kumbe ni jini Tumtum ambaye anaishi ndani yake, ama anamngojeanga pale kwa choo, anamtia hiyo hamu ya kuvutia sigara kwa choo ili ile harufu imuingie yule jini apate chakula. Jini wa saba anaitwa Hamadhi. Hamadhi ni jini anayetia mtu tamaa ya kuvuta sigara na kuleta matatizo yeye na mke wake ama mke na mume wake. Anaitwa jini Hamadhi. Ni mbaya sana, analeta kisirani katikati ya watu. Watu wawili walikuwa wanapendana, wanakosana, wanaishi kwa mtafaruku ingine ya ajabu sana. Tunakemea huyo jini aondoke katika familia yako katika jina la Yesu Kristo, na chochote ambacho mnafanya kikafanikiwe, na huyo pepo asipate mahali pa kutua katika maisha yenu. Jini wa nane anaitwa Yasin, ama kwa lugha ingine Sabt. Jini Yasin na Sabt wanapelekananga. Sabt na jini Yasin wanapelekananga pamoja, hawaachani. Majini hao wawili wanawaingia wanawake wote Waislamu baada ya kusilimu. Ukishapelekwa katika ile ndua ya kusilimu, ya kumkana Yesu na kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu hana mke na azai hana mwana, wewe kama mwanamke wakisha maliza kukusilimisha wapige bismillahi rahim rahman, kisha baadaye wewe unapewa majini wawili kama mwanamke, unaingiwa literally na mapepo wawili mabaya sana. Hawa majini Yasin na Sabt wanakuingia wanawake kwa wanawake, wanakaa ndani yao, wanawachunga kila mahali wanapoenda, wasije wakapata mawazo tena ya kurudi kule kwa Ukristo. Kuna jini wa tisa ambao pia wanapelekana wawili, ambaye anaitwa Abd Iwada na Hadar Mainat. Abd Iwada na Hadar Mainat. Hawa ni majini wawili wanaingia wanaume baada ya kusilimu. Mtu akisilimishwa kupewa kikombe, anapewa kikombe cha ufahamu, yaani kuamsha akili. Katika kombe hilo la maji kunawekwa karatasi ambayo imeandikwa maandishi ya Quran kwa wino ya Sarafan. Inawekwa ndani ya kombe, inayeyukia kule. Kumeandikwa sura za Quran saba. Na kisha baadaye kuna sura kama Hud, sura Ibrahim na sura Yusuf zipo. Sasa wakati zile maandishi zimeandikwa kwa ile karatasi ya Sarafan zikiwekwa, maanake kuna majini kama nne wanaingia ndani pale, lakini wa ukoo ya Abd Iwanda na Hadar Mainat.
Wanaingia pale ndani. So ili waweze kumkinga naye mwanaume ambaye amesilimu. Ndio maana kuhubiria Muislamu ni kazi. Wanafujo, wanavita, wanaubishi ingine ya ajabu sana. Hata wakati ambapo unamwambia kweli, yeye anaona ni kama unamuingilia. Si kupenda, ni kwa sababu ya haya majini wawili wanaingia ndani yake. Kuna jini wa 10 ambaye anaitwa Araf. Araf, A R A F. Araf anapatikana ndani ya Quran sura ya 7 aya ya 17. Jini huyu huwachunga Waislamu wasije wakaingia kwa Ukristo. Huyu jini Araf anawachunga Waislamu sana wasije wakarudi kwa Ukristo. Usione tu Waislamu wanatembea na wewe, wanasalimiana hapa na pale, wanakuambia rafiki yangu. Ako chini ya supervision ya mapepo mbaya sana, inamchunga usiku na mchana asidhubutu siku moja kurudi katika Ukristo. Kwa hivyo wakati ambapo Muislamu amekuja ameokoka wewe na unamuombea, wacha hizi vituko za kuomba maombi ya ajabu ajabu. Mwambie kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu umeokoka, ninakemea jini Araf atoke katika maisha yako. Kama ni mwanaume unakemea pia na jini Apti Wanda na Hadar Mainat. In the mighty name of Jesus Christ, unazikemea zitoke ndani ya huyo mwanadamu, kwa sababu ukimwombea tu toba na umwache hivyo, haujakemea wale viumbe, watakuja kumuwinda baadaye, atatandikwa, atapigwa vita usiku amelala, atanyoroshwa huyo, na utamkuta ya kwamba amepata information, ameongeleshwa kwa sauti na ameambiwa arudi kule akasilimu tena. Naam, jini wa 11 anaitwa Harul Ayin. Harul Ayin, majini wa kike watakao mpokea Muislamu mwanaume kama zawadi akifa. Ukiangalia katika Quran 42, 44 aya ya 54, Waislamu nao wana vitu za ajabu sana. Nasema ya kwamba ukifa katika vita takatifu jihad, kama wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umepigana katika nguvu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapokufa sasa katika vita ya kitakatifu, ukifika kule mbinguni, sijui ni mbinguni ama ni haera, utapewa sijui wanawali 10 wako na macho makubwa kama vikombe na dhahabu kilo 10. Yaani ni vituko sasa. Sasa hawa Harul Ayin ni wale wanawali 10, si wanawali wa kweli, ni manjini. Ni hao manjini, kikundi hicho cha manjini ambao watawapokea Waislamu wanapokufa kule, ndio hao wanaitwa Harul Ayin. Kwa hivyo uelewe. Jini wa 12. Sasa tunaingia kwenye kazi sasa ya kuelewa mambo. Jini wa 12 anaitwa Husna Hunari. Husna Hunari ni jini anayefanya kazi kama jini popobawa, naye anaamsha tamaa za mwanaume kwa mwanamume. Usiwahi ndanganywa ni civilization. Usiwahi ndanganywa ni kuchanuka. Anytime unakutana na mtu anaitwa gay, mwanaume anatembea na wanaume kama vile mwanamke, ako chini ya pepo mbaya njini, anaitwa Husna Hunari. Wakati ambapo unaombea gays, unaombea mwanaume ambaye amepagawa na njini, ambaye anatamani tu wanaume kama wanawake, si kupenda, si kusoma, si civilization, ni kupagawa na pepo jini, anaitwa Husna Hunari. Na kwa wale ambao wananitazama, and maybe uko na hiyo roho, umeanza kuhisi ya kwamba kuna tamaa inakushika wewe mwanaume ya kuanza kutamani wanaume wenzako, uko kwa shida. Lakini shukuru Mungu ni kwa sababu Yesu anakupenda. Nakemea huyo jini Husna Hunari aondoke katika bloodline yako in the mighty name of Jesus Christ, akuache saa hii, ukombolewe katika jina la Yesu Kristo. Jini Husna Hunari asipate nafasi katika maisha yako in the name of Jesus. Jini mwingine wa 13 anaitwa Red Rose. Red Rose. Red Rose ni jini anayeamsha tamaa kati ya mwanamke na mwanamke mwenzake. Nimekuambia usindanganywe ni kuchanuka. Unapoona wanawake wanapigana mabusu hadharani ama wamejificha, mwanamke anamtamani mwanamke mwenzake, hao ndio wanaitwa lesbians.
Kila mwanamke anaitwa lesbian ako chini ya jini inaitwa Red Rose, anahitaji ukombozi. Si kawaida mwanamke anatamani mwanamke mwenzake, mwanamke anaoa mwanamke mwenzake. Haya ni mapepo, haya ni majini yamewaingia. Ingine ni ya kutumwa kwao, ingine imewavamia tu wakitembea ama katika mitandao ama katika kutazamana vile. Wengine wamejawa na hayo mapepo, wanaingia ndani yako. Jini Red Rose akimuingia ndani ya msichana ama mama, yule mama ataanza kulala na wanawake kama vile mwanaume analala na mwanamke. Na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila mwanamke ambaye ananitazama na amepagawa na jini Red Rose, namkemea katika jina la Yesu, aachilie maisha yako na ukombolewe katika jina la Yesu. Sema amen. Jini wa 14 anaitwa jini Saha bin Alwa. Saha bin Alwa, jini anayeshughulika katika shughuli za utoaji mimba. Wakati wowote mwanamke amepata mimba na ameenda akafikiria kumtoa huyo kijuzi, sasa mtu yeyote ametoa mimba, mtu yeyote amethubutu hata kama ikufanikiwa kutoa mimba, huyo amekamatwa na jini Saha bin Alwa. Na kila wakati akipata mimba, hata kwa hiari, yule jini atakuwa anazungumza ndani yake akitaka kumuonyesha kwamba aende atoe ile mimba, kwa sababu chakula chake ni mimba. Na any abortion zile zinafanyika, it is a channel ya hiyo jini ambaye ni Saha bin Alwa ya kuingia katika maisha ya mwanadamu. Hata wanaume, wewe ambaye unambebesha mwanamsichana mimba kisha unamchangia pesa, mnashirikiana muende mtoe ile mimba, basi mnakamatwa na jini Saha bin Alwa. Na leo hii watoto wameingia katika hiyo kazi wakiwa hata class 7, wengine class 8, wengine form 2, wengine form 4, wameshatoa mimba mara moja ama mara tano. Jini Saha bin Alwa yuko ndani yako, unahitaji kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Akiingia ndani yako baada ya kutoa mimba, anaweza fanya chochote kwa maisha yako. Anaweza sababisha magonjwa, anaweza sababisha utasa, anaweza kasababisha, yani nimeona watu, nimeombea watu ambao ameolewa anataka mtoto apati, anapimwa ako sawa. Kwa sababu gani? Kinachozuia yale mayai yasije yakakutana na mbegu za mwanaume si kingine, yuko sawa, anapata hedhi yake kawaida, lakini hapati mimba. Kwa sababu gani? Jini Saha bin Halwa yuko ndani yake. Unahitaji kukombolewa katika jina la Yesu. Wachungaji wale mnaonitazama, akikuja mtu ambaye ana historia ya kutoa mimba, hata kama anaonekana ako sawa kabisa, hana tatizo, anaomba, unaona kama maombi inapenya, kamata yeye katika jina la Yesu. Kemea jini Saha bin Alwa in the name of Jesus, iondoke katika maisha yake, kwa sababu yuna shida huyo, ana shida kubwa, ni vile hauoni. Jini mwingine wa 15 anaitwa Sharif. Ni jini kiongozi, naye hukaa kwa mashehe. Kila shehe ana jini anaitwa Sharif, anakaa ndani yake. Kuna jini mwingine anaitwa Levethiani. Jini huyu humfanya mtu asitende mambo ya Kikristo, pia huzuia nguvu za Mungu kwa crusade. Humfanya mtu pia kusoma au kuona vitu vilivyofunikwa. Yaani anamfanya mtu pia kusoma au kuona vitu ambavyo vimefunikwa. Sijui kama unaelewa hivi. Huyu jini akikamata mwanadamu, huyu anaitwa Levethiani. Kwa lugha nyingine anaitwa Kodolini, lakini kwa lugha ya kawaida ako katika kitabu cha Isaya nadhani 27. Jini Levethiani akiingia ndani ya mwanadamu, mnaweza dhania ni genius. Wewe utasema, hey, mtoto wangu ni genius. Oh, sijui akifumba macho anaweza akajua hii ni color red, hii ni blue, hii ni nyeusi. Oh, sijui akifunga macho anaweza endesha gari, akifunga macho anaweza panda stairs, akifumba macho atajua njia ya kutoka hapa sijui kwenda wapi. Si yeye, ni jini Levethiani ako ndani yake, anampatia mwongozo. Wewe unaweza ona kama ni genius umezaa, Kumbe ni pepo la shetani limekamata mtoto kutoka akiwa mdogo na linamuongoza katika vitu vya kutatanisha sana. Akiingia mtu mmoja ako na jini la Vedhiani kwa crusade, utajaribu kuhubiri hiyo crusade utashindwa wewe. Vitu vitakuwa vinatendeka, mara stima zimepotea, mara vyombo zimeungua, mara sijui nini. Jini la Vedhiani huyo, kemea yeye katika jina la Yesu. Sasa nataka nikwambie kazi ya manjini dhidi ya Wakristo. Kabla sijaendelea kutaja majina ya manjini, ni vyema ujue adui mkuu wa manjini ni Mkristo ambaye wanaita kafiri. Sisi Wakristo ndio adui wakubwa wa manjini. Hiyo lugha, hiyo elimu nakupatia saa hii, wewe ndiye adui mkubwa sana wa manjini. Na wewe ukiwa Mkristo, ninamaanisha kwamba Wakristo wanapoenda kuomba na wanaomba kwa jina la Yesu Kristo, unahatarisha maisha ya manjini. Manjini pia ukufa na uzaana. Lakini ujue pia wewe Mkristo, unapotoka hapa unaenda kwa mganga, ati unaenda kusaidiwa, hakuna msaada unapata pale. Na Qur'an katika sura ya 51, Mungu mwenyewe huyu wa Waislamu anasema sikuumba manjini na wanadamu ila kuniabudu. Kwa hivyo manjini yanafanya Mkristo ataamini na kuingia Uislamu. Njini husaidia mtu kuhubiri dini ya Kiislamu, hasa njini anaitwa ruhani na njini sharifu. Na kuambia utakapoingia Uislamuni ama wale wako ndani ya Uislamu, ukipagawa na huyu njini anaitwa ruhani ama huyu anaitwa sharifu, anakupatia kuelewa, una recite Quran kama kitu ingine. Hata kama wewe ni katoto kadogo, wanawasaidia kufanya evangelism. Manjini ikimuingia mtu inamfanya kwenda kwa mganga na huko anasilimishwa na kadhalika. Njini inafanya mtu kuhisi udhaifu, kuhisi hawezi enda kanisani, asije akabarikiwa na asijue ukweli. Kwa hivyo manjini yanasababisha mwili wa mwanadamu saa ingine ukanyong'onyea. Kuna manjini ambayo huwa kazi yao ni kuharibu afya ya watu. Lakini sasa nataka tuangalie jini mbili wa mwisho. Mmoja anaitwa Badi, jini Badi. Jini huyu huleta magonjwa ya ngozi, wakati mwingine huua kwa uchungu. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa nahubiri maeneo ya Meru na wakati mmoja nikiwa nahubiri maeneo ya Tanzania Morogoro. Nililetewa mtoto mmoja kule Meru, na huyu mtoto ni ushuhuda wa kweli. Nilikaletewa mtoto mmoja kule Meru Maua, eneo inaitwa Kaboito. Mtoto ambaye alikuwa ngozi yake yote inakaa tu ni upele, ameparara, anakaa ni mtoto ana upele, ameombewa, amepakwa mandawa, imekuwa ngumu. Yule mtoto nikamwangalia tu, mchungaji ambaye alikuwa amenialika akaniambia, huyu mtoto pastor, nimeombea tumeshindwa namna gani? Nikamshika hivi nikamwambia, wewe mtoto wewe niangalie. Akaniangalia. Nikamwambia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe jini bandi na kukemea toka katika maisha ya huyu mtoto, na kuanzia saa hii naamrisha ngozi itakazika na upone na inyooke katika jina la Yesu. Kesho yake mtoto alikuja amekauka. Kufikia siku ya Jumapili, hata ungeambiwa alikuwa na upele haungeamini, alikuwa ameshapona. Na sikuomba hata dakika 10, niliomba tu maana nilijua ni adui gani napigana na yeye. Nikamwambia kwa jina la Yesu, wewe jini bali toka. Kuna watu wana magonjwa ya ngozi haiponi, mashilingi mashilingi, maupele upele, boils zingine haziishi, na kuombea katika jina la Yesu, huyo jini bardi atoke katika maisha yako na upone katika jina la Yesu Kristo. Kuna jini anaitwa Badri, Al-Badiri. Jini huyu hukumu yake ni kifo, hasa ukisomewa Quran jina Al-Badri hutokana na neno Badri, yaani ni vita Muhammad aliyoipigana na Makoreshi wakati wa baridi akisaidiwa na jini Bedui. So wakati unasikia Muislamu anakuambia nitakusomea Qur'ani wewe, nitakusomea Al-Badri, anamaanisha ataita yale manjini yalikuwa yanasaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa anapigana akisaidiwa na jini Bedui. Hayo maroho yanakuja na yanamsaidia, yanaelekezwa kwako.
Na ndio maana unaona tunahangaika. Subiani pia ni jini wa kusababisha ajali na kunywa damu, pia vita, anakaa pia barabarani, kwa daraja na hata kwa makaburi. Jini Subiani mara mingi tumeona ajali inatokea, watu wanakufa, unaenda pale unakuta hakuna damu, unashindwa imeenda wapi. Kwa sababu hii, huyu ni jini Subiani ambaye amehusika katika ile ajali, anaishi tena kwa mandaraja, kwa barabara na maeneo fulani. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninapotamatiza mkanda huu ili tukutane katika awamu ya tatu ya majini haya na vita vya kiroho, ninakuombea katika jina la Yesu, kila mapigo na kila vita ya majini unayoipitia, ninaishika mateka, naivunja na ilaani kwa jina la Yesu. Nakemea kila jini ambaye anakusubiri. Nyinyi jini Subiani, nyinyi jini Bardi, nyinyi jini zote ambazo tumeongea, nawaamrisha tokeni katika jina la Yesu. Hakuna amani tena katika huu mwili. Ninatangaza amani itakayopatikana ni amani ya damu ya Yesu. Ninatangaza kufunikwa kwa damu ya Yesu. Mawazo yako ikombolewe, amani ipatikane, na kuanzia leo kifungo chote cha mashetani na majini kimevunjika in the mighty name of the Lord, na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ugonjwa ambao umekuvamia natangaza ukuachilie saa hii, pokea uponyaji na hayo maroho ya kuachilie. Asante ni kwa sababu Mungu wewe ni mwaminifu na kuna kitu umetenda, miujiza imetendeka sasa hivi. Nakemea majini yote, Saha bin Alwa, Red Rose, Popo Bawa, ninayakemea katika jina la Yesu, na ninatangaza kama vile uishivyo milele, watu hao wakombolewe, wasamehe, kwa damu yako kuna msamaha. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini, sema amen. Mungu amani akubariki sana. Tukutane katika kipindi kingine wakati nakuletea awamu ya tatu ya haya majini, majina yao na utendakazi wao. My name is Pastor Eric Mathenge. Hii message utaipata kwa YouTube. Subscribe, share, like na Mungu wa amani atakubariki. Kwa wale ambao wanasema mchungaji, nimesaidika na ningetaka kujua mengi kuhusu haya mashetani yanafanya kazi namna gani, ni mengi nitakuelezea. Ushauri ama mwaliko kwa kufunza kwa kanisa lako ama conference, universities or anywhere about demonology, ili tuweze kufungua watu macho. Unaweza nipigia simu yako kupitia 0713615166. Mungu wa amani akubariki. Ulimwengu wa mashetani ni real, lakini pia damu ya Yesu ni real, inakomboa, inabariki na umebarikiwa. God bless you. Let's meet another time in Jesus' mighty name. Amen.